Niombe kitendo kama hiki kisirudie tena. Watoto badala ya kwenda shuleni wakiwa wana raha wanacheza mpaka wanasindikizwa na mama yao. Mtalima saa ngapi? Siku anasindikiza baba, siku anasindikiza mama. Ni mateso. Ni lazima tabia hii ndugu zangu tuiache. Njombe mmetoa doa. Na hili lazima tusali, tuwaombe Mwenyezi Mungu, tutubu. Ninaomba kama kuna mchungaji hapa au shehe, tusimame wote uongoze toba. Sisi wote kama taifa, kwa dhambi kubwa tuliyoifanya, pamoja na mimi kuongoza watu wanaouana, na mimi natubu.
Funika macho. Mwenyezi Mungu uliye hai, kwa hakika tumekosea sisi wana Njombe mbele za macho yako na mbele za watu wote, kwa watoto hawa 7 waliopotea kwa kuuawa na watu wenye mawazo ya kishirikina. Mungu mwenye nguvu na uweza wote, tunakuomba Mungu tusamehe Bwana, tumekosa. Mungu mwenye nguvu, hakika jambo kama hili halipendezi Bwana. Ulisema katika neno lako, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme mbinguni ni wao. Lakini sisi katika Njombe hii haliko hivyo Bwana. Ndio kwanza tumedhani kwamba tutajirika kwa kuchinja watoto wanaoenda masomoni wawe baadaye viongozi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Njombe tumekosea, tusamehe Bwana. Damu hii Bwana isitulilie tena Bwana, tusamehe. Hakika Njombe hii igeuke iwe salama, mabaya kama haya yasijitokee tena katika Njombe hii. Samehe Bwana, samehe e Mungu mwenye nguvu. Na kushukuru Mungu kwa sababu naamini wewe ni Mungu wetu. Umesema ya kwamba tusamehe mara saba mara 70, na Mungu wetu tayari katika jambo hili umesamehe Njombe hii, umetuosha na umetutakasa watu wote wana Njombe. Sasa tutakuwa salama kabisa tangia kuanzia viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa ngazi zote mbalimbali, tutakuwa tuko salama na tumetakaswa kwa sababu wewe ni Mungu wa kusamehe. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote wana Njombe wote wa jinsia zote, wa kabila zote, wa dini zote, wa vyama vyote, tumekuwa salama sasa mbele zako Mungu. Tumetubu na tumeungama mbele zako Mungu, na tangu sasa Mungu umetusamehe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini hayo, amen.
Amen. Asante sana baba, na huyo OCD nimemsamehe, abaki hapa hapa. Yuko wapi huyo OCD? Huyo OCD wa hapa yuko wapi? Haya, nimemsamehe, umweleze RPC abaki hapa hapa. Amejificha wapi? Njoo hapa. Yuko wapi OCD? Haya, mwambie nimemsamehe kutokana na maombi haya. Asante sana. Njombe oye! Tumesamehewa na Mwenyezi Mungu.
There must be more beyond familiar shores.
Sisi ni Tanzania mpya.